Katika ushindi wa mabao matatu kwenye mchezo wa hii leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo wachezaji baadhi wameweka rekodi zao mpya katika klabu ya Simba Sports Club, huku Fadlu Davids akiendeleza rekodi yake ya ushindi akiwa amepoteza mechi moja katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Sasa nini kimekuja na takwimu mpya kwa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club? Ikumbukwe katika mchezo uliopita Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate walitoka kwa sare ya 1-1, huku Ladack Chasambi akijifunga goli moja na Leonel Ateba akifunga goli moja la kusawazisha. Ladack Chasambi alitrend katika mitandao ya kijamii akizungumzwa kwa ubaya, wengine wakizungumza kwa uzuri. Msemaji wa klabu ya Simba alijaribu kumzungumzia kwa uzuri, huku akiwaomba wanasimba kuungana naye katika kipindi hiki cha kigumu kinachomkuta, akiamini magumu yanayomkuta ndiyo hatua moja kwenda mbele katika ukuaji wake kisoka. Sasa hii leo Ladack Chasambi alipata nafasi ya kwanza na kwa heshima aliwekwa kama mgeni rasmi wa mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Sasa nini kimetokea kwake? Kumbuka hii ni Flow Habari, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Ladack Chasambi leo hii ameanza katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Fadlu Davids akirejesha heshima yake katika mchezo uliopita na amefanikiwa kufunga goli lake moja, goli ambalo limewainua mashabiki wa Simba Sports Club kwenye benchi, huku nako kukionyesha shamra shamra baada ya Ladack Chasambi kufunga goli lake la tatu kwenye ushindi wa magoli matatu. Goli moja limefungwa na Jean Charles Ahoua, goli la pili likifungwa na Elie Mpanzu, pamoja goli la tatu likifungwa na Ladack Juma Chasambi. Sasa rekodi za leo ni zipi? Ladack Juma Chasambi anaendeleza katika ufundi wake katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada tu ya kupoteza mchezo uliopita. Leo ame retain possession, ameweza kushinda au kufunga goli kwa kurudisha confidence katika mchezo wa mpira wa miguu. Kumbuka tukio la kujifunga kwa mchezaji huwa linamuondolea saikolojia, linamuondolea kujiamini katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa kufunga kwa Ladack Chasambi leo na shangwe la mashabiki limemrudisha katika mchezo wa mpira wa miguu kwa mara nyingine tena, akiwa na hari mpya na nguvu mpya ya kupambana katika michezo ijayo. Elie Mpanzu ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba akitokea katika klabu ya AS Vita, hii leo naye ameweka rekodi yake mpya kwa kufunga bao lake la kwanza akicheza michezo takriban 10 ya NBC Premier League. Amecheza pia michezo ya kimataifa. Amepiga on target nyingi sana katika michezo aliyoicheza, off target nazo akizipiga za kutosha, lakini alishindwa kutikisa nyavu kwa mara zote alizocheza. Hii leo Elie Mpanzu ameweza kufunga goli lake la kwanza na kwa namna moja au nyingine goli lake limeonekana ni kuwa ni goli la kiufundi. Alifunga goli katikati ya mabeki watatu wa Tanzania Prisons. Nini ufundi wa Elie Mpanzu? Mpanzu anacheza nafasi ya kutokea pembeni, yani winga. Kwa baadhi ya mechi ameonekana kutoa pasi na kuchangia katika ushindi wa mechi za Simba alizokutana katika michezo mbalimbali, lakini hii leo naye amefanikiwa kutikisa nyavu kwa mara yake ya kwanza. Mchezo uliopita wa Simba uliopoteza alama 2 dhidi ya Fountain Gate uliotoka sare ya 1-1. Mchezaji Juma Ladack Chasambi, baadhi ya mashabiki na wadau waliahidi kumchangia fedha, huku msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali akisema watakaomchangia Ladack Juma Chasambi fedha mimi nitakwenda kuzichukua. Baadhi ya watu waliahidi kumchangia mchezaji Juma Ladack Chasambi fedha, na hii leo baada tu ya kufunga goli lake amechangiwa fedha za kutosha. Amechukua kibegi cha fedha ambacho aliahidiwa na mashabiki wa Simba Sports Club. Simba Sports Club wamemrejesha mchezoni Rastiboni wao Juma Ladack Chasambi ambaye leo amefanikiwa kufunga. Sasa kufunga kwake kumerejesha confidence na ujasiri wa kuendeleza kipaji alichonacho mchezaji Juma Ladack Chasambi katika mchezo wa mpira wa miguu katika ligi ya NBC Premier League pamoja na michezo ya kimataifa ambayo Simba wanaendelea kushiriki. Jean Charles Ahoua mpaka sasa amefikisha magoli yake 8 baada ya kufunga goli hii leo.
Pasi ikitoka kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe leo ameonyesha uwezo wa kupiga pasi zenye uhakika zilizosababisha magoli takribani mawili. Pasi zilizotoka kwake Shomari Kapombe zikiwa kama V-pass zimesababisha goli la Jean Charles Ahoua, zimesababisha pia goli la Ladack Juma Chasambi ambaye amefunga goli la tatu katika mchezo wa hii leo. Steven Desse Mukwala naye ameonyesha uwezo mkubwa baada ya kuingia kipindi cha pili. Simba kiwango chake kinaendelea kupanda kwa mujibu wa takwimu zinazoendelea, huku wakiongoza kwa kukosa magoli, wakiongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi, wakiongoza pia kwa kufunga katika NBC Premier League nchini Tanzania. Hiyo ni takwimu fupi kwa ufupi katika mchezo wa hii leo unaomtaja Ladack Juma Chasambi ambaye alipoteza ujasiri katika mchezo uliopita. Leo ameonyesha kiwango kikubwa sana. Mashabiki wamempokea Ladack Chasambi na wamemsapoti kwa kumchangia fedha wakisema ni nauli kwa mchezaji wao Ladack Juma Chasambi. Nini maoni yako kuhusiana na kibegi cha fedha ambacho kinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii? Je, ni hamasa kwa wachezaji kupambana au wachezaji wanatakiwa kupambana kama majukumu yao yanavyosema bila kujali kibegi cha makombe? Mimi ni Flo Winvitu na hii ni Flow Habari. Flow Update inakuletea yote yaliyojiri huko katika mitandao ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa kwa ujumla. Mimi ni kutakia wakati mwema, uwe na wakati mwema. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu ni jambo la shout out kwako mtazamaji wetu pendwa kabisa. Uwe na wakati mwema, bye bye.